Breakfast. Kibiashara. Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu Mungu na mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki na yule ambaye anatushuhudia duniani kwa ujumla. Karibu sana bana. Ni utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao kupitia Kibiashara Zaidi ya EATV na EastAfricaRadio kuweza kupita katika matamasha mbalimbali, makongamano kama haya, lakini pia tukizungumza na wafanyabiashara, taasisi mbalimbali zinazohusu biashara na wananchi vile vile, tukizungumza masuala mbalimbali, uchumi, biashara, vitu kama hivyo. Mimi kwa naitwa John Lawrence Bokela, karibu sana. Leo Kibiashara Zaidi bana inatokea Arusha. Hapa jijini Arusha liko kongamano bana, kongamano la 9 la ununuzi wa umma la mwaka 2025 ambako PPRA imetukutanisha bwana na wadau mbalimbali kuweza kujadili kwa pamoja masuala ya ununuzi wa umma na mengineyo mengi sana. Sasa niko hapa bwana kuzungumza na wafanyabiashara, na nini ambalo nataka kulizungumza ni hili moja tu, kwamba kwenye fursa kama hizi za makongamano wafanyabiashara wananufaika kiasi gani? Nataka kujua ni kwa namna gani wafanyabiashara wananufaika kwenye makongamano kama haya yanapotokea. Unakuta kuna wafanyabiashara achana nao ambao wanaweka mabanda hawa. Mimi nazungumzia wafanyabiashara wenzangu ambao unakuta wanauza bidhaa mbalimbali. Bila shaka umetembea kwenye makongamano, umekuwa ukiwaona wakitandika labda vitu mbalimbali, lakini kabla sijaenda kuzungumza na wafanyabiashara, njoo kwenye shikitu, njoo. Wakati najiandaa kwenda kuzungumza na wafanyabiashara, mimi nakupitisha kwanza kidogo upate burudani, alafu tuende zetu kwenye kuzungumza na wafanyabiashara. Sikiliza sasa mambo haya kwanza. Yero yo ye yore ye rewe ye yo. Ha? Hanya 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 hanya. Bwana, hivi ndugu yangu, ukipiga kama hivi huwa unalipwa, kuna mzigo umeingia.
Ndio.
Unaweza ukawa unafikisha shilingi ngapi labda? Kwa wewe yani unachukua mpaka unamaliza unaondoka na shilingi ngapi?
Tukianza utamaduni kabisa, hii ni utamaduni umesajiliwa. Tunaitwa Culture Group Maasai. Kwa hiyo kiongozi wetu ndio huyu. Popote tunaenda, Ulaya, South Africa tunaenda,
Kwenye kazi hii, yani kwenye utamaduni huu umesafiri mpaka maeneo wapi?
Kenya, Uganda, Zambia,
Kenya, Uganda, mpaka nje yani nje ya Afrika.
ndio.
Umefika wapi?
Kenya, Uganda, ndio.
Yaani nje ya Afrika. Wapi bwana?
Ulaya hatujafika bado.
Bana, hapa ni mwendo wa mziki, mziki juu ya mziki na maisha yamekaa kwa namna hiyo. Wesha mziki basi. Safi sana. Bwana, tuanze kwa wafanya biashara. Tumepata mziki mzuri. Nimezungumza pia na Wamasai hapa kidogo story kuhusiana na namna ambavyo wanapiga kazi na nini, shilingi ngapi wanapokea, lakini sasa hivi bana naenda kwa wafanya biashara nipige nao story kidogo nisikie mambo yako kwa namna gani. Yes, nilikwambia bana, njoo tuzungumze na wafanya biashara hapa uweze kufahamu biashara ziko kwa namna gani na mambo yanakwenda vipi. Tazama huku wako wafanya biashara. Umeona wafanya biashara mbalimbali. Umeona sasa naenda kuzungumza nao ili tuweze kufahamu hali ya biashara ikoje na vitu vinginevyo. Huku wanunuzi pia na wateja nitazungumza nao uweze kufahamu. Hebu tuanze na madam hapa. Yes, anza naye, hamna shida. Hello, mambo madam?
Poa, salama.
Salama. Sasa hongera kwa kufanya manunuzi kidogo.
Asante.
Umependa eh? Haya basi muuzie mteja. Halo mama, shikamoo.
Marhaba za kwako.
Salama tu, kwema mamangu.
Kwema kabisa.
Samahani, mimi naitwa John Lupokela natokea EATV, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Sademaki.
Naam, Madam Fatuma, bila shaka unafanya biashara eneo hili hapa. Samahani, nilikuwa natamani kufahamu hali ya biashara ikoje?
Tunamshukuru Mungu, biashara sio mbaya kwa kweli. Wateja wanapita pita, tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa. Na wewe tunauza nini hapa kwanza?
Mimi nauza kama unaona, nauza viatu hivi. Hizi ni Dr. Shoes kwa ajili ya wamama wenye shida ya miguu, mgongo. Kuna t-shirt za Kimasai, kuna mono hizi ponjo mono hizi zinaitwa ni style za wamama wadada wanavaa, mitandio ya baridi, kuna laptop bag pale. Laptop bag zile, na kuna hizi, kuna Masai shuka, vitu vingi tu mchanganyiko wa Kiafrika.
Okay, safi sana. Mimi nilikuwa nataka kufahamu tu umuhimu wa kufanya biashara kwenye haya makongamano Kwa wafanyabiashara huko kwa namna gani? Kwa moja, pengine uzungumze na mfanyabiashara, lakini mbili, sio mbaya ukichambua umuhimu na wewe umekuwa je ukitembea kwenye haya makongamano?
Mimi huwa sitembei sana, nakaaga tu hapa Arusha, lakini mkutano ukija kama AICC huwa nakuja. Kwa hiyo ni mzuri ukija unakutana na watu wa aina tofauti, mnabadilishana mawazo. Ni mzuri kwa kweli ukija unajichanganya na watu.
Kuna umuhimu mkubwa kwa mfanyabiashara kuangalia haya makongamano.
Kabisa. Yaani kabisa mimi nayafanya kwa miaka mingi sana huwa nakujaga.
Umeingia kwenye hii biashara una muda gani sasa hivi?
Biashara hii nimeianza toka tuseme kwenye 2000 mpaka leo. Toka 2000 na nimeanza biashara.
Mpaka leo. Amna kwa siku leo unaweza kuondoka shilingi ngapi? Hapo siku ndio, yani siku ndio iko vizuri.
Yani kwenye makongamano kama unajua sasa inategemea, kuna wengine wanasema hatujalipwa, wengine wamelipwa. Kwa hiyo sio mbaya, ile unayopata unaridhika nayo.
Okay, na wewe biashara hizi unazitengeneza mwenyewe au unaagiza?
Kuna nyingine naagiza, kuna nyingine kama hizi. Unanunua material, unampa fundi anakushonea mwenyewe.
Okay, hongera sana mama. Una neno gani sasa la kumwambia huyu anakutazama, lakini pia mfanya biashara mwenzio kama ushauri na hata wateja?
Mimi nasema wateja na wamama wengine wajitahidi tu kufanya biashara kwa kweli. Biashara ina ugumu wake na urahisi wake pia. Kuliko kukaa nyumbani.
Asante sana. Bwana, wafanya biashara wako wengi sana. Mamangu hapa amezungumza vizuri, umemsikia. Lakini sasa hivi sio mbaya nipate nafasi ya kuzungumza na mambo.
Poa, kwema.
Kwema. Naitwa Lawrence, wewe?
Naitwa Gifty.
Sawa, Madam Gift, unafanya biashara gani? Tunaweza kusimama kwenye biashara yako kidogo ili watu wawe wanapita vile vile hapa na wenyewe wawe mtazamaji, kama unavyoona hapa mambo yametam. Hivi hii na yenyewe tunaita biashara au tunaita kitu cha thamani sana? Kitu cha thamani sana.
Ni vitu vya thamani ya kwa sababu pia vinauzika kwa thamani yake, tofauti yake na place zinazochukuliwa pia ni same.
Okay, safi sana. Hebu naomba kufahamu hali ya biashara aina hii ya pete, mikufu, ndio inaitwa hivyo, cheni hizi na nini vingine?
Tuna pete, tuna hereni, tuna vidani, tuna set ya cheni na hereni, tuna bracelets na tuna package ya hereni na cheni yake kwa bei tofauti tofauti. Kuna fupi na ndefu. Yeah.
Okay, sawa. Bei ya nyepesi shingapi na bei ya juu kabisa shingapi?
Nyepesi sana ni hereni 10,000, juu sana ni set ya cheni na hereni ya 50,000.
Okay, sawa. Hali ya biashara kwenye haya makongamano kwa biashara ya cheni hizi nini vidani na vitu kama hivyo ikoje hasa?
Ni nzuri, yani sio mbaya sana, yeah, niko vizuri.
Unafikiri kwa nini inakuwa nzuri hasa kwenye haya makongamano?
Kwa sababu ya wingi wa watu pia support ya watu ambao wanakuja hapa inatupa motisha pia na sisi pia kufanya kazi. Wanatusupport kwa namna kipekee pia.
Okay. Uliwahi kuuza mtaani before kwenye makongamano?
Yeah, of course.
Utofauti wake uko wapi kwa mitaani ukiwa unauza una duka lako kule na kukaa maeneo kama haya ya makongamano?
Mtaani unaenda sehemu kwa sehemu, yani unaenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani unakutana na watu random, yani watu wengi mbalimbali. Na tofauti hapa pia ni kwamba kule tofauti ni watu wengi sana, una maana unakutana na watu wengi zaidi sana kwa kila siku, na hii mikutano ni kwa sababu ya mikutano inakujaga kwa muda fulani, yani unakuja kwa mwezi fulani, kwa siku fulani, kwa hiyo ni tofauti na mtaani ambapo tunafanya kila siku. Yeah.
Sana. Umuhimu kufanya kwenye makongamano biashara huko kwa namna gani hasa kwako wewe, lakini kwa yule ambaye anakutazama?
Ni kwanza kabisa unakutana na watu tofauti tofauti wa mikoani, unakutana na watu yani una different people kwa sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo inatupa pia yenyewe.
Wanasema direct buyers.
Yeah, then inatusaidia sana kwa kweli. Unapata mtu amekutoka wapi anakuambia mimi napenda bidhaa hizi, nishai kutumia hizi, nishai kuvaa hii, nishai kuvaa hii, kwa hiyo hivyo yani connections za watu namna hiyo.
Okay, hongera sana. Wewe kwani wewe ni kijana, ukiangalia umependeza mdada wa watu vizuri kabisa, hongera. Kwa nini uliamua kuchagua kufanya biashara?
Nilichagua kufanya biashara kwa sababu nipate kipato changu cha kujitegemea mimi kama kijana.
Na ulianza biashara hii mwaka gani?
Mwaka 2022.
Okay, ulianza 22. Vipi uelekeo wake unavyotazama na ulipotoka?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Hamna kwa siku?
Mungu anasaidia kwa kweli.
Hamna tata shilingi ngapi? Hamna yani ndo siku hiyo imenoga yani tufanye imenoga. Imenoga mpaka imenoga iko vizuri shilingi ngapi?
Hata milioni 1.
Pai per day.
Yeah.
Siku hakuna kabisa.
300,000, 200,000 yeah.
Bwana ndio maana ameamua kuwa mfanyabiashara. Hakuna 300,000, 200,000 per day. Hii biashara unaoiona hapa. Lakini siku imenoga milioni 1, milioni 2 anaondoka vizuri kabisa. Na madam, pengine sasa nikasema bwana naomba zawadi. Unanipa zawadi gani afu unanivalisha? Unanipa ndo zawadi gani bwana zawadi? Au ni wanawake tu?
Okay, sawa. Hapana, nakuvalisha hii pete.
Hii ya kiume hii.
Ya kiume.
Hiyo ndo zawadi yani amna ndo hii. Haya, ngoja tule zawadi. Kwa hiyo ni mkono gani sasa?
Vaa hapa mwisho.
Kwa nini? Sawa. Hivi ni vitu gani watu wanapendelea zaidi hapa?
Hapa wanapendelea sana hereni.
Yaani wanapokuja wanunuzi wanapendelea vitu gani zaidi?
Wanapendelea hereni.
Wapi? Wanapendelea hele.
Hereni ya.
Sasa una neno gani la kumshauri labda kijana ambaye anakutazama sasa hivi kutokana na masuala ya biashara?
Kwa kweli kijana usikate tamaa, maisha ni kujituma na kumwomba sana Mungu. Kwa hiyo nakusihi sana kuendelea kupambana kwa haso zozote zile, ukifanya kazi yote ifanye kwa bidii, ifanye kwa moyo, Mungu atakupigania na Mungu atakuonekania pia.
Hivi hapa hamna changamoto?
Changamoto zipo.
Kama
Zipo tu za hapa na pale kama biashara.
changamoto yake nini?
Labda saa ingine mteja anakuambia anavaa anavua, anavaa anavua, then au saa ingine anakukosoa kitu kidogo, kwa hiyo ndo changamoto zinatokea.
Ndio changamoto. Na mimi naweza kukosoa. Hongera sana. Yes bana, tumeona namna ambavyo biashara zinavyokwenda na maokoto akiwa anazingatiwa. Sasa bwana, mambo ni mengi sana. Mimi binafsi nikiangalia hapa palivyopendeza, mzee wangu kipara mzee wangu kipara ametoka kidogo. Bwana, hapa balaa hapa. Haya bwana, sawa. Bwana, bado tuko tunapita hapa kwa wafanyabiashara kuweza kuzungumza nao masuala. Mama zangu, ndugu zangu. Mama na yuko huku uko hapo.
Niko hapa nafanya biashara ya vitu vya kufuma. Hivi tunafuma wenyewe, kuna hii, kuna mikoba kama hivi ambayo tunashona wenyewe, pia na scarf
Okay, safi sana. Safi sana. Hey, nzuri sana.
kama hivi
Biashara ikoje lakini?
na vikapu pia.
Inatosha. Hii inavaa wapi sasa hii mama?
Hii unavaa shingoni kwa sababu ya baridi Arusha tena hii miezi ni ya baridi.
Kwa ajili ya baridi. Bila hii utoboi.
Bila hii utoboi. Masweta mazito Arusha utoboi.
Bwana, Arusha bila hii kitu hapa. Hii kitu hapa.
Ya kuvaa shingoni.
Hii umeiona hii? Bwana, bila hii kitu utoboi Arusha. Usipokuwa na hii kitu hapa unaweza usitoboe Arusha. Sasa mimi nimevaa kabisa. Na ndio shilingi ngapi sasa hii?
Hiyo tunauza 15,000.
Umeona sasa 15,000 tuko shingoni hapa. Hali ya biashara ikoje lakini?
Hali ya biashara ni sio nzuri sana, sio mbaya, hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Kwani uliamua kuingia kuuza biashara kwenye makongamano kama hivi?
Mimi napenda ujasiriamali. Yaani ujasiriamali naupenda tangu nikiwa mdogo, napenda kufanya biashara, napenda kujaribu pia. Ndio.
Hamna siku hapa tunaondoka shilingi ngapi?
Inategemea na mkutano. Kwa sababu kuna sio kila siku unaondoka na kitu, kuna siku uondoke na chochote.
Okay, una muda gani umeanza hii biashara? Umesema unapenda sana ujasiriamali.
Na miaka 3.
Miaka 3. Okay, utofauti wa kwenye makongamano na kule kwingine unafikiri ni nini hasa?
Au tofauti uko kwenye vikao hivi tunawafuata wateja, lakini mtaani huko unasubiri mteja akufuate.
Okay. Bei na zenyewe vipi? Ndio zile zimechangamka?
Bei za kawaida sana.
Maana wanasema Bongo makongamano wanapiga bei kubwa sana.
Hapana, bei za kawaida sana ndio.
Okay, sawa. Na nyinyi hizi mnaagiza wapi sasa kama hivi nzuri quality na vitu kama hivi?
Hivi tunaagiza suruali kama hizi tunaagiza Uturuki.
Moja kwa moja.
Pia tunauza vitu ambavyo tunashona wenyewe kama hivi, hizi tunashona wenyewe.
Okay, sawa.
Hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania. Safi sana. Na tukiongelea changamoto hasa ambayo unaona ni kubwa kwenye biashara hii ni ipi?
Akiona kuna siku akiona kuna siku anakosa. Hivyo hivyo tu. Hata mimi kuna siku nakuja nakosa, ni kupambana.
Bwana, umesikia mambo ya biashara haya. Tarudi bana, mimi siku moja niingie kwenye biashara kama hizi, mambo mazuri, viatu hivi vya Kimasai nini, mambo yanakuwa sawa kweli kweli. Haya bana, ngoja tumalizie malizie. Tupate kidogo hapa kuzungumza na wafanyabiashara wenyewe na wadau mbalimbali na namna ambavyo mambo yanavyokwenda hapa. Naona ni mazuri sana. Ah, madam, mambo salama kwema.
Kwa mambo kwema, endelea.
Nikitaka kusalimia Kiarusha ndo wasalimiaje?
Inategemea na rika. Kama mimi unaweza ukaniambia keia, ndio sidai.
Keia, unasemaje? Keia sidai. Hapo inamaanisha ni yule mkubwa au mdogo?
Yaani mimi na wewe tunaweza tukaambiana hivyo, lakini kama ni mtu mkubwa, kama ni mwanaume unamwambia aikia baba au aikia mama.
Haikia baba, haikia mama.
Ndio.
Maana yake ni
Labda kama unavyosema shikamo mama, shikamo baba.
asante sana bwana, imechukua haikia mtazamaji. Haikia, haikia sana. Sasa mimi naitwa John Lupokela, jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Mary Michael.
Mary Michael ni mfanyabiashara, biashara zipi hapa?
Mimi ni mfanyabiashara, kazi zangu nyingi ni kazi za mikono. Natengeneza kazi zangu, nacheza na kazi za shanga pamoja na kushona pia.
Karibu madam, karibu madam ufanye manunuzi. Njoo, njoo. Bwana, umeona watu wanaangalia vitu vizuri. Madam, kwema? Mambo yanakwendaje?
Safi.
Nimependa sana nilivyokuona unaangalia, unatazama vitu kama hivyo. Unavutiwa na vitu gani hasa unapokuja kufanya manunuzi kama haya?
Nimeona nipite tu angalau niangalie.
Unaonaje kazi za mikono hizi?
Kiukweli ni nzuri, wamama wanajitahidi kudesign, vitu vinapendeza.
Safi sana. Nzuri. Na jina lako ni nani vile?
Naitwa Hamisa Michael.
Alisa Michael, kwa hiyo huwa unavutiwa na vitu gani unapokwenda?
Sana sana nilikuwa naangalia hii mikoba hapo kwa mama, ndio maana umeniona niko hapo.
Designing ya mikoba imekaa sawa.
Iko vizuri.
Haya. Haya, asante sana kwa ushirikiano. Habari madam? Nzuri, kwema?
Kwema, habari yako?
John Lupokela na wewe?
Naitwa Gloria.
Ehe, nini tena hii?
Hii hapa ni sisi tunajihusisha na habari ya vitibalishe au viinilishe na vifaa tiba. Kama unavyoona hapa kuna mkeka tiba ambao unasaidia blood circulation.
Mkeka tiba. Eh bana, kutana na mkeka tiba ambao madam anatuelezea sasa. Hii mic chukua. Elezea mwenyewe.
Huu hapa ni mkeka tiba ambao unasaidia kuboost mfumo wa mzunguko wa damu kwenye mwili wako. Unapokanyaga hapa kama unavyoona kuna haya maandishi hapa.
Haya hapa.
Yes, unapokanyaga hapa, yani kifupi nyayo zako zina habari zako zote. Yani kwamba kuna brain, kuna forehead, kuna thyroid, kuna lungs, kuna shoulders, kuna liver, kuna heart hapo kwenye nyayo. Kwa hiyo unapokanyaga hapa unakuwa umegusa zile organs za ndani kubwa kubwa zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unapokanyaga hapo katembea mpaka huku, unafanya mzunguko wa damu kwenye mwili wako uende vizuri na kwenye zile organ kubwa kubwa. Kwa sababu kama mzunguko wa damu hauko vizuri kwenye mwili wako, unapelekea zile seli zinazongwa na bakteria wabaya, zinaanza kupoteza ule umbo lake la awali, zinaanza kuenlarge, ndio mwanzo wa matatizo mengi ya kiafya. Kwa hiyo issue kubwa sana ya kutibu kati ya kufanya wakati unataka kuangalia afya yako, lazima udili na mzunguko wa damu. Ehe, so habari ya mkeka tiba ni hiyo. Kwa hiyo na hiyo unaweza kuitumia kwa siku ukakanyaga kuanzia dakika 15 mpaka nusu saa every day, yes, asubuhi na jioni. Kwa hiyo huu unatumia kwa familia nzima. Unaweza kuchukua ukaweka pale ndani, asubuhi ukiamka unapita hapa, yes, unakuwa yaani afya yako unakuwa umeisaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Unakanyaga.
Yes.
Nzuri sana. Hii mimi nimeipenda sasa. Hivi vidude vilivyokaa hivi haviniumizi mimi?
Hapana, viumizi. Ukiona unaumia, that means una shida in that particular area. Kwa mfano hapa unaona inalenga ovary. Mtu ikanyaga hapa, kama ana shida kwenye ovary, atasikia maumivu kwenye nyayo.
Okay.
Au kama ni mwanaume, kama anasikia kwenye nyayo maumivu, maana yake ana uric acid kali sana. Sababu hapa pia kuna small intestine. Umeona? Kwa hiyo mwili unakuwa yes. Kwa hiyo kama mtu ana shida ya uric acid, atasikia maumivu upande wa nyayo. Ila kama mwanamke ya heart atasikia maumivu kwenye hapa kwenye katikati ya mguu pale, kwenye uvungu wa mguu pale atasikia maumivu.
Au kama mtu ana shida ya moyo.
Mwingine atasikia mbele. Kwa hiyo wateja kanyaga hapa kuta kila mtu anakuwa na majibu yake tofauti. Mwingine anasema anaumia pote, maana yake hiyo sehemu zote za mwili kubwa kubwa zina nini? Zina shida. Mwingine anaumia labda sehemu ya mbele, unakuta labda ana bad flow ya damu kwenye brain haifiki vizuri. Kwa hiyo atashangaa labda forehead inafanyaje, inauma. I mean mbele ya miguu kwenye nyayo, I mean kwenye vidole vya miguu kule mbele kuna umia. Mwingine anasema anaumia katikati. Yes.
Bana, bonge moja la elimu ambayo tumelipata hapa. Na madam, pengine natamani kufahamu sasa, wewe kwa nini uliamua kuchagua kufanya tunasema huduma hii, sio? Kutoa huduma hii muhimu kabisa hasa kwenye maeneo ya makongamano.
Okay, mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu cha kwanza na focus kwenye kutoa elimu upande wa tiba. Kwa sababu Waafrika wengi, ama Watanzania wengi, issue ya tiba, issue ya afya zao wana compromise, yani wanafanya kama jambo la kawaida sana. Kwanza cha kwanza hawana elimu, hawana uelewa.
So kikubwa ambacho nalenga cha kwanza kutoa elimu kwanza kwa watu before kutaka kuuza bidhaa, kwa sababu mtu akijua umuhimu wa I mean akijua kupitia elimu ndo anaona umuhimu wa kuwa na kifaa nyumbani kwake. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya hapa ambacho mimi nalenga kwamba nipate sehemu ambayo ina watu wengi, nitoe elimu kwa watu, wakishafahamu then watanitafuta kwa ajili ya kuconsume product zangu.
Okay, hali inakwendaje lakini ya unapofanya biashara maeneo kama haya?
Hali inaenda vizuri. Kwanza mpokeo ni mkubwa sana na watu wanapenda. Kwanza cha kwanza wanakuwa hawajui. Kwa hiyo mtu akikutana na kitu ambacho hakijui, alafu ukimuelekeza kwake yeye inakuwa ni faida kubwa. Kwa hiyo wanapokea kwa mwitikio mzuri zaidi.
Changamoto ni nini hasa kwenye haya mambo yetu?
Changamoto time.
Muda.
Yes. Unakuta kwa mfano kama hapa si wapo kwenye session zao wametoka, wanakuwa wako kwenye, yani wanaharakisha sana wanakoenda. Na pia kama hivi niko mwenyewe hapa, watu waweze wakaja hapa kama 10 nikaongea nao wakati mmoja. Huyu anakuwa anauliza mkeka, mwingine anauliza kitu kingine, na hawana muda wa kusimama muda mrefu kuwapa, yani wape maelezo mengi sana kwa wakati mmoja.
Watu wa makongamano hawana muda.
Yes, hawana muda mrefu. Yes, wako busy.
Asante, kushukuru sana.
Karibu sana.
Madam, tulikuwa tunaongea eh? Kwa hiyo biashara vipi umesema inakwendaje?
Biashara tunamshukuru Mungu, sio mbaya.
Ah, bana. Sawa, lakini wewe kwa nini uliamua kuchagua kufanya biashara kwenye makongamano kama haya?
Kwanza mimi nilipenda hii kazi na hii kazi yangu mpaka kufikia hapa. Yaani ukitaka hii kazi uendelee, haitakiwi ujulikane tu Tanzania. Hii kazi unatakiwa ujulikane mbali pia. Kwa hiyo mimi maono yangu niliona nataka nifike mbali. Nikaona ili nifike mbali nisikae kule mtaani. Nije sehemu yenye mikutano hii hapa kwa sababu Afrika inakuja, nchi za wenzetu pia zinakuja. Kwa hiyo tunapokutana tunabadilishana mawazo.
Kwa hadi wazungu hapa tunawauzia
Wapo wazungu ndio.
dola nyingi sana.
Kiasi.
Bwana, kwa mfanya biashara kuna mambo mengi hapa wewe, angalia. Angalia, siku ile uliniona nakula nyama siku ile. Nilikuwa nakula sana nyama Vingunguti pale. Leo sasa leo, leo bwana, leo nakula sana pipi leo. So siku ile nilikula nyama. Nyama zilikuwa nyingi kweli kweli. Pale Vingunguti soko jipya, watu wakaniambia, "Oh, kumbe utangazaji unalipa." Utangazaji unalipa kweli eh? Au unasemaje?
Kweli unalipa.
Tunaambiwa kwenye nyama tunakula tunaonja, si ndio? Kwenye huku hii inaitwa mdomo na kwenye hivi je?
Inalipa.
Madam, kwema kwema.
Kwema kabisa.
Hongera kwa biashara.
Asante. Kuna vitu vingi hapa.
Hongera sana. Hivi hii kwa mfano nikimpelekea mke wangu hii kwa ajili ya
Hii anaweka hereni, anaweka na necklace.
basi mimi nadhani unachambulia mchele.
Hapana.
Sio kuchambulia mchele.
Hapana.
Ah, yeye fai kuchambulia hii.
Hapana, ifai.
Mkate?
Mkate pia inafaa.
Ah, asubuhi ile. Sisi wa Supa Breakfast basi bwana kinatufaa.
Asubuhi.
Vipi lakini kwa nini wewe uliamua kuingia kwenye biashara?
Niliamua kuingia kwenye biashara kwa sababu kujiajiri ni vizuri kuliko kuajiriwa. Na pia unapata mambo mengi, unajifunza mambo mengi. Ndiyo.
Okay, safi sana. Na kwa nini uliamua pia kuona kuna fursa kwenye makongamano kama haya? Uliona ilikuwaje mpaka ukavutiwa kufanya biashara huko?
Kwa sababu ukienda kwenye makongamano unakutana na watu tofauti. Pia unajifunza vitu vingi tofauti na hivi. Unaweza kuja hapa ukakuta wengine wanashona sandals, kuna picha kama hizi hapa, na kuna vitu kama hivi kama vimono. Sio kama ile vimono ni nini?
Mimi binafsi hata sielewi.
Vimono ni kitu kama hichi.
Unaona bwana hivi ndio vimono.
Hivi ni vimono.
Kwa ile wengine wanaita sijui kama Rais Samia suit.
Hii ni kimono unakivaa.
Mimi zani unanivalisha mimi, nataka nikimbie hapa sasa hivi inakuwaje tena? Bwana, hivi ndio vimono. Ukisikia vimono mtu anapendezea kama hivi. Alafu madam unaonekana ni stylish fulani.
Ndio.
Wewe ulivyoweka nywele zako nini ya nini stylish fulani, una mitindo ndani yake. Hongera sana.
Asante yangu.
Kwa hiyo hivi ndio shilingi ngapi?
Hichi hapa 55,000.
Kwa hiyo mtu anataka kuja sasa hivi anaweza kufika hapa akapata 55,000.
Ndio.
Safi sana. Hichi unaagiza wewe au?
Hichi natengeneza mwenyewe.
Acha bana.
Ndio.
Hapa tumetumia vitambaa tu hivi hivi au?
Hichi ni kitenge na line basi.
Mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi bana kuanzia mwanzo mpaka tunafika tamati ya kibiashara zaidi. Bila shaka umeweza kufahamu nini changamoto, umesikia lakini umefahamu sasa umuhimu hasa wa kufanya pia biashara kwenye makongamano uko wapi na vitu vingi sana ambavyo bila shaka umechukua. Mimi nikuambie tu mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia EATV, endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya, Super Breakfast kibiashara zaidi tumeishia hapo kwa leo. John Lawrence Lupokea akitupitisha kwa mambo ya biashara kutoka Arusha. Amezungumza na wafanyabiashara mbalimbali. Bila shaka na wewe umechukua mambo ambayo tumejifunza kwa pamoja kwenye masuala ya kibiashara. Biashara zinaendaje, watu wanajikwamua vipi na mambo mengine kama hayo. Bado tuna mambo mengi, tukirudi itakuwa ni time ya dondoo za michezo.
Na 6.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala. Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. Allah. Allah.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tayari tuko na Hussein Bakari kwenye dondoo za michezo. Hussein, karibu.
Asante sana ndugu yangu Kisa Daniel. Mimi ni mzima wa afya njema, imani yangu nawe pia ni mzima wa afya njema.
Niko bie kabisa.
Furaha imetawala kweli kweli.
Kabisa.
Hatimaye raundi ya 29 Ligi Kuu Tanzania Bara jana imeendelea kwa michezo mbalimbali kuchezwa nchini Tanzania, mikoa tofauti tofauti. Pale Mbeya Green City, mahala ambapo Kisa Daniel ndipo ambapo ametokea kwenu huko, mechi kati ya timu ya Tanzania Prisons wa jela jela dhidi ya Dar es Salaam Young African 5-0, mchezo ambao ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mwendelezo wa mbio za ubingwa, kutaka kujua nani anaenda kuwa bingwa msimu huu, lakini pia nani anakwenda kuungana na timu ambazo zimeshuka daraja kucheza playoff, yani kuungana na Kagera Sugar pamoja na Ken Gold, yeye kucheza playoff ya kujinasua kushuka daraja ama kuweza kushuka daraja. Dar es Salaam Young African anashinda goli 5-0 kujiweka kileleni tena, vinara hawa wakiwa na alama 76 baada ya mchezo huo. Mechi nyingine ikachezwa pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora kati ya Ken Gold dhidi ya Simba Sports Club. Sasa mchezo huu ulikuwa ni mchezo ambao kabla ya mchezo umetawaliwa na vimbwanga vingi kweli kweli, maneno ya hapa na pale, ikisadikika ya kuwa timu ya Ken Gold walikuwa wameugomea mchezo huo, hawakuwa radhi kuweza kucheza mchezo huo. Tetesi zinaarifu ya kuwa sababu kubwa ilikuwa ni baadhi ya madai yao kwa utawala wao ambao walikuwa wanayahitaji kabla ya mchezo huo. Kwa hiyo mpaka dakika 20 kabla ya mchezo ndio Ken Gold wakawa wamefika uwanjani pale Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora na kucheza mchezo huo. Dakika 90 za mchezo zinamalizika, mnyama mkali mfalme wa nyika Simba Sports Club goli 5-0.
Sifuri kwa sufuri.
Yes, katika hizo goli za Kibu Dennis Prosper magoli mawili, Leonel Ateba goli moja, Elie Mpanzu Kibi Sawala goli moja na Jean Charles Ahoua goli moja. Goli moja la Jean Charles Ahoua limemfanya atimize idadi ya magoli 16 na kuendelea kuwa kinara wa kuongoza ufungaji bora mpaka hivi sasa, akifuatiwa na Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube ambaye jana katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons alipata majeraha. Taarifa kamili kuhusu hali yake ya kiafya, maendeleo yake yanaendelea vipi, itatolewa na uongozi wa klabu ya Yanga chini ya idara ya utabibu Kisha mashabiki wa Dar es Salaam Young African watakuwa wamefahamu hali ya mchezaji wao. Wakati hayo yakiendelea kujiri huko mikoani, nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, Chamazi Complex, mchezo mwingine ukachezwa kati ya Nyuki hakumbatiwi, Nyuki hazoeleki Tabora United dhidi ya wana lambalamba Chamazi Azam Football Club, mchezo ambao nao ukamalizika kwa Azam kuweza kushinda goli 5-0. Kwa maana hiyo, jana timu zote kubwa za Dar es Salaam zimeweza kutoa mkono wa salamu. Yani timu za Dar es Salaam zimetoa mkono wa salamu, mkono wa 5-0.
5-5.
Hala, hello, salamu alaikum, good morning. Wengi huwa tunatumia mikono hii vidole vitano kuweza kusalimiana.
Kusalimiana.
Kwa hiyo mikono ya salamu ilitoka kwa timu za Dar es Salaam kuelekea kwa timu za mikoani. Hayo yakiendelea, mechi nyingine ambazo zilichezwa tulishuhudia pale uwanja wa Jamhuri Dodoma, timu ya Dodoma Jiji ikiwa nyumbani ikakubali kuadhibiwa na walimali zetu wa Singida, ni Singida Black Stars goli 2-1, huku Pamba Jiji akiwa pale miji wa Miamba Mwanza Tanzania naye akaweza kushinda goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni michezo ambayo ilichezwa siku ya jana. Coastal Union Ogosi wa Kaya Tanga Tanzania naye akashinda goli 1-0. Zote hizi ni mechi za raundi ya 29 na hivi sasa Kisa Daniel, kwa faida msikilizaji wetu anayetusikiliza hivi sasa, imebaki raundi moja kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesalia na mchezo mmoja wa kiporo. Raundi ya 30 itachezwa Juni 22, 2025 na mechi zote zitachezwa ndani ya wakati mmoja majira saa 10 kamili jioni ili kuweza kuhitimisha mzunguko wa 30 na kumaliza msimu huu wa mwaka 2024 2025. Baada ya Juni 22 tutakuwa tumesalia na mchezo wa kiporo kati ya Dar es Salaam Young African wananchi dhidi ya Simba Sports Club Juni 25, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao kwa mara ya kwanza uliahirishwa Machi 8, 2025, kwa mara ya pili ukasogezwa mbele Juni 15 na hivi sasa mchezo huo utachezwa Juni 25. Hayo ndio yale ambayo yanaendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivi karibuni mbivu na mbichi itafahamika, nani bingwa, nani ameshuka, nani anaenda kuanza msimu mpya mwaka 2025 2026 kwa kishindo.
Zitajulikana.
Tukisalia hapo kwenye kuanza msimu mpya kwa kishindo, kwa maana ya kwamba mwaka 2025 2026, Kisa Daniel wenzetu wa EPL, mahala ambapo sisi EastAfricaRadio kupitia EA Radio Fantasy huwa tunatoa maokoto yetu.
Ndio.
Msimu mpya wa ligi kuu ya England EPL 2025 2026 unatarajiwa kuanza Ijumaa ya Agosti 16, 2025 kwa mabingwa watetezi wa ligi hiyo FC Liverpool kuikaribisha FC Bournemouth saa 4 kamili usiku katika dimba la Anfield na kufikia tamati Mei 24, 2026 kwa timu zote 20 kucheza wakati mmoja. Kwa upande wa vijana wa Pep Guardiola, Manchester City wao watauanza msimu kwa kuvaana na Wolves Agosti 16, huku Arsenal the Gunners ambao walimaliza nafasi ya pili katika msimu wa 2024-2025 wataanza kampeni mpya ugenini dhidi ya Manchester United katika dimba la Old Trafford OT Ngome Kongwe. Kwa upande wa Manchester Derby itapigwa Septemba 13 ambapo United wataifuata Manchester City katika dimba la Etihad kabla ya Liverpool kuikaribisha Everton Septemba 20 kwenye Merseyside Derby, na Northwest Derby ni Liverpool wataikaribisha Manchester United katika dimba la Anfield Oktoba 18, wakati Arsenal wataikaribisha Tottenham Hotspur Novemba 22 kwenye North London Derby. Ikumbukwe pazia la ligi hiyo litafunguliwa Agosti 10 kwa mchezo wa ngao ya jamii ambapo mabingwa wa EPL Liverpool watakabiliana na mabingwa wa FA Crystal Palace katika dimba la Wembley. Je, nani kwenda kuwa bingwa msimu mpya wa EPL 2025 2000?